One of the guys, the one who was hitting me with a kick, was actually trying to remove a gun to shoot me. Huh?
Assalamu alaikum, natumai ubuheri wa afya mpenzi msikilizaji popote ulipo, karibu katika makala yetu ya habari. Jina langu ni Barak bin Kahindi. Habari kamili ni kwamba mnamo Jumatano Aprili tarehe 8 mwaka huu, seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi alivamiwa na kujeruhiwa vibaya na kundi la vijana waliojihami kwa silaha hatari katika mgahawa mmoja mjini Kisumu. Kulingana na video za CCTV zilizosambaa mitandaoni, seneta Osotsi alikuwa akila chakula wakati wanaume kadhaa walipoingia na kuanza kumshambulia. Alipigwa akaangushwa sakafuni kisha akavutwa pembeni huku vipigo vikiendelea. Baada ya tukio hilo, alikimbizwa katika hospitali ya Aga Khan Kisumu na baadaye kusafirishwa kwa ndege hadi hospitali ya Karen Nairobi kwa matibabu zaidi. Hadi sasa Aprili tarehe 9 mwaka huu anaendelea kupokea matibabu.
So I needed some money, so I asked my security to go and withdraw some money for me in the nearby M-Pesa. It's not shortly later, I saw, because I was seated facing the main entrance to Java. So I saw a group of youth, I think they were about 15 to 20, coming in, and they were shouting, "Senator." So in two greeted me. I didn't see any danger until they started hitting me and saying, "Why are you supporting one term? Why are you not supporting William Ruto?" Eh? Before long, I was unconscious because they really hit me so hard. And I tried to run away. I fell down and they continued to hit me. At that point, I think my security heard the commotion. So he quickly came and one of the guys, the one who was hitting me with a kick, was actually trying to remove a gun to shoot me. Huh? Was actually trying to remove a gun to shoot me. But when my security removed his, they all panicked and they ran away.
Kufikia hapo sina budi bali kulitamatisha jamvi letu la habari katika runinga ya Juhudi. Jina langu ni Barak bin Kahindi na kutakia usiku mwema.